Naamini sifai kukua hapa hii masaa. Lakini pastor, kuna kitu ambacho imenileta, mambo mawili, ndoa na huduma. Pastor, kwa saizi shukuru Mungu nilipata mchumba, nimekuja naye hapa ili tuanze na madhabahu na pia uweze kutushauri kuhusu ndoa. Alafu pastor, kuhusu huduma, nilikuwa nauliza wakati ambapo pastor, mahali ambapo unahubiri kuna tuseme kuna mwangaza mingi, there is too much light in the gospel, na tunaamini hii huduma inafanya vizuri mahali kuna total darkness ama kuna darkness. So hapo pia alikuwa anaomba ushauri jinsi ya kufanya pia.
You must shine brighter than them, ama uende mahali kuna giza.
Okay, thank you.
Yuko wapi mchumba? Uko wapi mami? Si urudi ukae huku, huyu arudi akae huku. Ni huyu arudi akae huku, huyu aende huku. Bwana tunakuabudu chini ya miguu yako. Bwana tunakuabudu. Bwana tunakuabudu. Waitwa nani mama?
Sharon.
Sharon. Nyumbani ni wapi?
Meru.
Meru. Huyu kwao ni wapi?
Murang'a.
Unaenda kanisani? Unaenda kanisani? Wapi?
EAPC.
Ha?
EAPC.
C
EAPC.
P A G.
E. EAPC.
EAPC. Kanisa nzuri. Unampenda?
Naam.
Uko na miaka mingapi?
24.
Na wewe?
Niko 29 pastor.
Wataka kuolewa lini?
Leo.
Kwa nini sio kesho?
Natamani leo.
Kwa nini siwe mwezi ujao? Umetamani kitu kizuri mama. Na kwa nini sio mwezi ujao?
Kama ni mapenzi ya Mungu mwezi ujao ni sawa.
Kwani hamtamani harusi? Wewe hautamani watu kuhudhuria harusi? Na ukiolewa leo nitamwambia babako nini? Nimekupeana kwa nani? Je, nitakuwa pasta mwenye hekima? Sababu ni vyema niheshimu wazazi wako, wamjue huyu na ujue kwao. Sawa? Alafu wazazi, inaitwaje, consent? Wazazi waweke sawa na wazazi wake waweke sawa, alafu muoane kwa heshima. Ni sawa. Sasa unajua alikuwa mwizi, alikwambia, na wewe ulimwambia ya kwako kwamba wewe ulimwambia ya kwako ni gani?
Naam.
Yeye alikuwa mwizi, yeye alikwambia, wewe ulimwambia ya kwako ni gani?
Thelathini.
Usherati.
Yeye anajua. Unajua?
Aliliambia pastor.
Basi kama alikwambia, alikusaidia. Ujue anakasirikanga. Na akikasirika si mrembo tena. Unajua hivyo?
Aliliambia huwa anakasirika haraka sana.
Haraka sana, alafu anafanya uamuzi wa saa hiyo. Akikasirika, anaweza kasirika akasema naenda nyumbani, naenda kwetu. Lakini ni mtu mzuri, si mwanamke mbaya. Ni mtu mzuri. Kile ambacho itabidi udeal nayo ni kwamba ni mchanga kiroho, hajui kile unachojua. Utakapomuongoza kiroho, zingine atakuuliza hiyo sasa ni gani, sababu atatamani kujihisi msichana ameolewa, lakini wewe ume-expire kabla ya time. Yani umefanya uamuzi kumtumikia Mungu, umebypass ujana. Sasa atataka kuishi maisha ya ujana na wewe unataka muende kuhubiri. So ni vyema ukae na yeye umuelezee polepole, alafu hizi hasira ndogo ndogo na kukusanya na kuenda atoe. Akikasirika amekasirika, anaenda. So mnapoomba hakuna mtu ambaye anaolewa bila udhaifu. Hakuna. Mnapoomba mnaombea juu ya mambo hayo. Hakikisha tu kwamba haukula bila risiti, sababu hata kama ungekula singekwambia sahihi. Ikiwa ulikula bila risiti, uachane na yeye, sababu hatazaa kama ulikaa naye kimwili. Kama ulikaa naye kimwili hatazaa, alafu hataishi na wewe. Kama hujamjua kimwili, jipangeni muoane. Swali.
Pastor, nilikuwa na swali pia. Ndio nimeanza huduma na ndio pia nataka kuingia kwa ndoa. So nilikuwa nauliza wakati ambapo tuseme mfano Biblia inasema yeyote ambaye ataingia kwa ndoa atapitia shida mingi.
Akae miezi 6. Ni miezi 6 ama miezi 9?
Kwa swali nataka kuuliza, nasema yeyote ambaye ataingia kwa ndoa atapitia majaribu mengi sana. So nilikuwa nauliza maybe tunaweza taka kujua majaribu ndio tukiingia tukue tunazitarajia yani, ama jinsi ya kuweza kuzishinda wakati ambapo huduma ni ndogo na ndoa pia ni changa.
Hiyo ndio maana nimekuambia muombe, sababu sijui nitawasaidiaje. Niwasaidie tu.
Sawa Pastor.
Umepata msichana mzuri, lakini atakusumbua kwa huduma sababu ni mchanga kiroho. So hiyo unayosema hiyo inakuja. Atakusumbua kiwango kwamba ukiwa hujui unaweza ukasema staki, sio ukwende kwenu, sababu yeye amekupendea Mungu aliye ndani yako. So utakapomuoa atakuja kuona, unaitwa nani?
Kelvin. Kelvin.
Atakuja kumuona Kelvin. Na unajua Kelvin, kwa mfano mimi naitwa Ezekiel, lakini wewe unaheshimu Pastor Ezekiel, si ndio? Lakini Pastor Sarah anajua Ezekiel. Jinsi ya kutofautisha Ezekiel na Pastor Ezekiel, bado aheshimu Ezekiel na aheshimu Pastor Ezekiel, ni karata nyingine ngumu. So saa hizi wewe ni Pastor Kelvin, utaenda nyumbani utakuwa Kelvin.
Kelvin atasema hai, so atakuaddress kama Kelvin, na ujue wewe ni mtumishi wa Mungu, Pastor Kelvin. So wakati huo na wewe uko na udhaifu mmoja, ukigongwa huwa unanyamaza. Wewe si yule mtu wa hii kitu hapana, hii kitu inaenda hivi, sio hivyo. Sasa huyu ako na uwezo wa kukufanya hivi, alafu Kelvin alikuanga. Bado haimaanishi ni mbaya, ni wewe ndio upate hekima ya kumlea mke ambao Mungu alikupatia.
Amina.
Hiyo bado haimaanishi ni mbaya. Unajua, heri mtu anayekuambia kule unakoenda. Huyu atakusumbua, na usumbufu wake ni huu. Wakati utataka Kevo ni aje, tuna go out, yeye amego kwingine, ameenda huko. Mungu anataka kukusave mazee. Unasema sasa baby, save gani? Njoo huku. Sasa utahisi kukasirika because what you are looking for in a man is not inside ministers. Kile ambacho mwanamke anatafuta kwa wanaume mara nyingi hakiko kwa watumishi wa Mungu. Siwezi nikaenda out, siwezi mnasema kukula epi, siwezi nikaishi hayo maisha, niko tu kama gogo imewekwa hapo. So wakati ambapo utahitaji muwe young people, he will disappoint you, kwamba atataka muende kwa Mungu na wewe unataka I'm now a young girl. How? Sasa hii inaendaje? So hapo he will disappoint you. Jiandae tu, utakasirika. Saa zingine utaona unakaa kwa nyumba peke yako, hakuna mtu, amekuja na spika zingine zimechomeka, ni chafu kwa nyumba yako. Jiandae tu. So ninakutayarisha mapema about the negative because there is no need to tell you the positive. Positive ni kwamba mtazaa, mtatumika, but you need to prepare for potholes and bumps. Kwa hivyo hiyo ndio disappointment utapata kwake. Ni mtu unajua wewe unaongea, ni hapa tu umetulia, unaongea na ukianza kuongea ni pepe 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 pepe, na ukikasirishwa unatupa hilo neno hapo tu. Sasa yeye ukimtupia hivyo, yeye anakaa. Na watu kama hao makosa yao ni kwamba they withdraw. So wanakaa tu, hakupendi na kuambii. Anaishi na wewe na kuambii kwamba yeye hakai na wewe, yuko tu. Hiyo ndio ubaya wao. So ni vyema ujue ninaishi na nani. Mimi nimewaambia maisha yenu upande huu na maisha yenu upande huu. Lakini huyu ukimkasirisha anaongea alafu anakasirika saa hiyo na anaweza kuenda kwao jioni. Lakini umepata mke mzuri, umepata mume mzuri. Kuhusu kukaa kwenu, iwe mmeketi kimwili hamjakaa kimwili, hata ningejua sitawaambia, sababu siko tayari kuwavunja moyo. Hiyo nimekwambia madhara yake mtaachana, ama madhara yake hamtazaa. Hiyo ni uamuzi wenu.
Pastor, kusema kweli sisi hata tumeonana jana, tumekuwa tu tukiongea kwa simu, tukasema tupatane hapa kwa madhabahu, ndio tuanze na madhabahu hapa.
Hamujawahi onana hivi.
Hapa. Mimi yeye anasema wakati ambapo nilikuwa natumika hapa alikuwa ananiona.
Wewe ukawa unamuona kwa
Mimi sasa nilianza kumuona kwa simu wakati ambapo tulianza kutext.
WhatsApp, Facebook, YouTube.
Alianza na WhatsApp alafu Facebook ndio tukaingia. Tulianza na Facebook ndio tukaingia WhatsApp.
Haina neno. Sasa mimi nitafanyaje na watu wanaoana kwa Facebook?
Nilikuwa nasikia safari hii imenifikia. Wandugu na wadada, space. Kizazi cha leo space. Inakuanga hivyo. Ha? Kwa Facebook hivyo. Na inakuwa sawa. Unaongea na mtu hujawahi muona na unamwambia I love you. Unamlove tangu lini ulimuona wapi? Ina happen. Ni sawa. Sasa mimi nitafanya nini?
Nilikuwa na kueleza. Sasa tukaamua tuanze hapa na madhabahu, tupate kwanza ushauri kutoka kwa mzazi, ndio sasa tuende kwa wazazi wetu.
Ni sawa. Mimi nimewaelezea yale ambayo naona kwenu mnaweza kuyaombea. Sawa.
Asante Pastor, asante.
Mimi nimewaambia, Mungu hajaniambia mmeoana, mmeonana, hamjaonana. Mara nyingi huwa sikilizi kile ambacho unaniambia. Nasikilizanga kile ambacho nimeambiwa. So nimesema hata ningejua singewaambia, but nimewaambia madhara yake. Nilikuanga na mwingine aliniambia hakuna kitu kilifanyika. Saa hii hawataki kuonana. Hakuna mtu anataka kufika kwa nyumba. Lakini mimi nilijua. Hata ushawahi kuniona nikimwambia wewe mlifanya hivi na hivi na mkaja kwangu. Unakumbuka?
Ndio Pastor.
Pale nje kwa gari. So huwa ni ushauri napeana. Na nawatakia mema mimi.
Amen.
Nawatakia mema, uchumba mzuri, ndoa ya heshima. Hakikisheni wazazi wanajua umempeleka kwenu, amekupeleka kwao, wazazi wanajua kwao. Sawa? Hata kama mko masikini kama vile nilivyokuwa, lakini hakikisheni umempeleka kwenu, yeye amekupeleka kwao. Ni sawa? Ni heshima, sababu wakati huu vijana wengi hawafanyi hivyo. Si ndio? Wanapima kama tunaweza kuzaa, kuishi, ndio wanaanza kuishi. Nyinyi msiweke hiyo. Ni sawa? Na mimi nimemaliza, labda kama mko na swali.
Asante. Asante Pastor, tumeshukuru.
Asante. Alikwambia hajaoa. Na wewe pia ulimwambia hujaolewa. Okay. Nielezee hii kitu. Umeniambia watu